Hii ni Bible.
Mololo, mololo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akamwambia Zakayo, shuka juu ya mti. Wewe mwambie jirani yako, shuka juu ya mti. Kuna miti ambayo umepanda, lakini leo Mungu atakushusha kwa jina la Yesu. Kuna miti ambayo umepanda, iwe ni miti ya magonjwa, miti ya laana, leo utashuka kwa damu ya Yesu. Maana Yesu amepita katikati ya hiyo njia, anasema shuka, wokovu umeingia nyumbani mwako. Anamwambia Zakayo, usiogope, maana leo ninaingia nyumbani mwako. Leo Yesu ataingia nyumbani mwako. Yesu ataingia kwenye moyo wako. Yesu ataingia kwa watoto wako. Yesu ataingia kwa ndugu zako. Hebu sema amina. Sema fire. Sema ayaya. Haleluya.
Maombi sio kila kitu, ila kwa maombi tunapata kila kitu. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 7:7 nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kumbe maombi yanaanza katika kuomba, ndiyo mtu anapewa. Ila maombi sio kila kitu mtu anachotaka au anachokihitaji, ila kwa maombi tunapewa. Bwana asifiwe sana. Maombi tunaanza kupata katika roho tunapokuwa tunaomba. Tunapokuwa tuna nini? Tunaomba. Lakini jambo la pili anasema kwa Mkristo pasipo maombi ni kama kuwa hai bila ya kupumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mkristo usipokuwa na maombi, kwa maana yake umekufa. Kwa maana yake ume nini? Huna nguvu kwa ajili huna maombi. Ni sawasawa na hata askari, mazoezi ndio yanamuimarisha mwili wake. Si kama unaelewa vizuri. Sasa maombi kwa Mkristo ni namna ya kumjenga na kumuimarisha. Halo? Kwa hiyo ukitaka kuimarika katika mahusiano yako, ukitaka kuimarika katika maisha yako wewe na Mungu, ni lazima uombe. Usipoomba huwezi kuimarika. Usipoomba huwezi kutengenezeka, kwa sababu huombi. Na maombi ndio uhai wetu. Tusipoomba hatuwezi kuwa na nguvu, hatuwezi kuwa na uimara. Halo? Ila maombi ndio yanatufanya tunakuwa na uimara. Sasa mtu ambaye hana maombi ni mlegevu, yaani katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zinapokuangalia zinakuona umelegea, umerendemka. Sio la vizuri. Na ndio wakati mwingine unaweza ukakemea hata nguvu za giza zisiwe na utisho wote, zisiwe na nguvu yoyote, kwa maana ni umelegea kwenye ulimwengu wa roho. Hata kusema kwa jina la Yesu mapepo anaona kama vile yani unawatemea sio mate, sio unawasalimia. Lakini kitu cha tatu anasema maombi ni mzizi. Kijito chemichemi ya maombi ni uthibitisho wa hofu ndani ya Mungu, ndani yetu. Mtu yeyote mwombaji lazima awe na hofu ya Mungu. Wewe jaribu tu, wewe sema tu hata wiki hii ngoja nianze kuwa na namna ya kuomba. Hebu jaribu unapoamka hakikisha usiombe dakika 5. Chukua lisaa hili. Omba lisaa moja, unahakikisha na saa unaangalia. Kama sasa hivi saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili. Omba, omba, omba. Toka hapo. Mchana umepata muda, omba hata dakika 30. Umerudi usiku, omba hata lisaa moja. Amka tena usiku umejisikia, omba. Alafu utaanza kuona tofauti. Wewe mwenyewe utaanza kuona tofauti. Kuna hali utaisikia kabisa ya hofu ndani yako, mtoto wako kwamba kuna kitu fulani kimejengeka, kimeingia. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanaleta hofu ya Mungu ndani. Unapoomba kuna kitu kinachokuwa kinaumbika ndani. Sasa maombi yanakupa kujiamini na kutengenezea kuona kwamba katika mimi nina vitu vinawezekana kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes kuna vitu Mungu anaweza akaleta watu wagonjwa, mtu anaumwa, lakini unakuwa na kujiamini kumwambia sasa ninakuombea na utapona. Sio kwa sababu tu Mungu ameagiza kwamba ombeeni wagonjwa na utapona. No. Ila ni kwa sababu pia ndani yako kuna ujasiri, kuna hofu ya Mungu kujua kwamba Mungu anafanya. Halo? Halo? Kwa ule uombaji unakupa kuamini vitu, unakupa kuona vitu, unakupa kuelewa vitu. Hofu ya Mungu inaletwa kwa njia ya maombi. Tunaweza kushinda vikwazo kwa kuomba, na tunatengeneza maisha ya namna ya uombaji na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Tukafika mahali tukatengeneza maisha ya uombaji. Ni kitu ambacho kinakuwa katika damu yako, kinakuwa ndani ya damu yako. Kama mtu ambavyo anaweza anajua kwamba nikiamka asubuhi nioge, nipige mswaki, si ndio tunajua? Kwa maana yake ni sehemu ya maisha yetu. Sasa ifike mahali tutengeneze maisha ya maombi au maombi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukifike mahali kwamba kuomba iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwamba bila kuomba kuna kitu unaona kinapelea. Yaani kuomba kuwe sehemu ya nini? Ya maisha yako. Maombi yanatakiwa yawe na kusudi ndani yake. Kwa nini watu wengi wanachoka katika kuomba? Wanachoka kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuwa kinakosekana. Hawana target katika maombi. Sasa mtu yoyote ambaye anaweza akaomba pasipo target hawezi kuwa na nguvu ya maombi. Halo? Yaani mtu tu anaomba tu ili mradi kwa sababu kuna jambo lilitoka kuomba. Hawezi kuona nguvu ya maombi. Lakini maombi ya lazima yawe na kusudi. Yawe na nini? Na kusudi. Danieli aliomba siku 21 kwa sababu maombi ya Danieli yalikuwa na kusudi. Kwamba katikati ya Mungu kuna jambo ninalitaka. Sasa nimeomba kijatokea, ninabidi niendelee kuomba mpaka kitokee. Si kama unaelewa vizuri? Ila kama huwezi kuwa na kusudi kwenye maombi yako, ni lazima utachoka. Ni lazima utaona kama kitu cha kuchoshana. Utaona kama mbona maombi yanakuwa tu hii ni mradi, kwa sababu huna kusudi la hayo maombi. Si unaelewa vizuri? Halo? Halo? Ni lazima ifike mahali upige tathmini ama ujiulize kwamba mbona kwenye kulala mtu analala masaa 6, masaa 8 hachoki. Lakini maombi ya lisali moja inakuwa tatizo. Why? Wewe unaona kama hapo kuna tatizo? Vitu ambavyo vinaweza vikakuunganisha wewe na Mungu kimahusiano, wewe vinakuwa kwako vinakuchosha au vinakuwa vina tatizo. Why? Kwa nini kwenye mambo ya mwili yanakuwa ni kawaida na hayana tatizo? Sisi tunaenda makazini, mtu anakaa kazini kutoka asubuhi mpaka 12 jioni na hachoki. Sisi tunaelewa vizuri. Unajua kwa nini hachoki? Ushauliza kwa nini hachoki? Kwa sababu anajua pale kuna kipato. Sasa atachokaje wakati kuna mshahara unaingia au kuna faida ya biashara anayofanya? Unachoka vipi? Kwa maana yake kile ambacho anakitarajia kama pesa ya mshahara ama faida ya biashara, hilo ndilo kusudi. Ndio maana achoki, anapambana asubuhi mpaka mchana. Anajua jioni hapa nikirudi narudi kitita changu. Kwa maana yake lile ndio kusudi linalomfanya yule mtu asichoke.
Amen.
Sio ndio vizuri? Lazima tungekuwa nani asopenda raha. Mimi napenda kwenda kazini, mimi nikatoa saa 12 naamka kiki kazini, nakaa pale nafanya kazi jioni. Sina raha zangu nyumbani mimi. Na zangu nyumbani, mguu wangu mmoja kwenye friji, mwingine kwenye TV. Nawasha tu pale runinga. Naangalia michezo, nasubiria ile inaingia. Lakini kwani tunaenda kutafuta? Kwa sababu kuna kusudi. Kuna nini? Sasa hata maombi unapoweka kusudi, hutochoka. Huto nini? Hutochoka. Kusudi la kwanza ni kujiimarisha wewe. Kusudi la kwanza ni kujitengeneza wewe. Alafu kwa upande mwingine ndio tunaangalia makusudi mengine kwamba kuna mambo nahitaji kwa Bwana, lazima niombe. Siku 21 hazikuwa mchezo. Tusizisome tu kwenye Biblia kama tunasoma. Wewe mwingine hapa na miaka 3 kwenye wokovu, hata siku 10 hajawahi kufunga. Uko kweli? Hata tu siku 3 tu hizo masaa 12 ile saa 1 mpaka saa 12 jioni amekunywa chai hajawahi. Na kwenye wokovu ameokoka na miaka 3. Halo. Na mwingine akikosa tu chakula cha mchana ananyong'onyea. Sasa je, akifunga? Tunakuta anafariki kabisa lakini ndio namna ya maisha ya Ukristo. Halo. Si kama unaelewa vizuri. Sasa tunapokuwa maombi yetu yana kusudi, hatuwezi kuchoka. Hatuwezi kunini? Kuchoka. Kwa sababu nina kusudi. Ninaomba, kusudi langu ninapambana na nguvu za giza. Kusudi langu ninavunja ufalme wa kuzimu. Kusudi langu ninaharibu utaratibu wa giza. Kusudi langu ninaomba kwa Bwana hili. Huwezi kuchoka.
Halo? Ukiweza kutumia akili yako kutathmini mambo ya kawaida, utagundua kwamba kuna nguvu ya tofauti inayotuzuia kuishi maisha ya kimungu. Lakini kiukweli maisha ya maombi ndiyo maisha sahihi kwa Mkristo. Halo? Kwa nini tunaomba? Ni kwa namna gani tutaomba? Lazima maswali haya yawepo kichwani mwako. Yesu alikuwa anaomba, lakini sio uombaji wote ulikuwa unafanana. Kulikuwa kuna utofauti wa namna anavyoomba. Sio naelewa vizuri? Kuna vitu alikuwa akiomba anafunga. Kuna vitu alikuwa akiomba hafungi, anaomba kama kuomba. Ndio maana akafika mahali akawa anaambia wanafunzi wake kwamba kwa namna hii haiwezi kutoka ila kufunga na kudini. Unamalizia Si kama unaelewa vizuri? Ni kwamba anawafundisha wanafunzi wake kwamba sio kila jambo la kuomba tu, kuna vitu vingine ili viweze kutoka kama mnavyotarajia lazima mfunge na kuomba. Kumbe kuna namna ya uombaji. Halo? Na kwa nini lazima uwe na, kwa nini naomba? Ni kwa namna gani niombe? Halo? Huwezi unaomba kupambana vita vya kiroho. Baba, navunja, naharibu mimi, napiga hizo falme za giza, toka, haribika, aya, vunjika kwa jina la Yesu, haribika tena, vunjika kabisa kabisa. Lazima uoneshe, umaanishe unachoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nini? Umaanishe unachoomba. Na kuna maombi ya kumshukuru Mungu. Naomba, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ninasema asante, maana umeniona, umenipigania, umenishindia, umeniwezesha kuamka salama. Asante sana kwa ajili ya kazi kule, asante kwa. Yaani maombi ya kumshukuru Mungu ni unamwambia Mungu yale ambayo ametenda, ni maombi ya kumshukuru nani? Unamwambia, unamueleza, ni jambo la kumueleza kwamba Mungu, tazama umeniponya, tazama umenisaidia, tazama umenipa afya, tazama umenipa hivi. Ni maombi tu ya kumueleza Mungu. Lakini kuna aina ya maombi unapoingia ni lazima umaanishe unachokifanya. Ndio tunasema namna gani ya kuomba. Hello. Wanafunzi walipenda maombi ya Yesu. Hello. Wanafunzi walipenda nini? Maombi ya Yesu. Sala ya maombi ya Yesu. Mathayo, kitabu cha Mathayo kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, soma.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Ehe.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Wadeni wetu. Ehe. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu hata milele.
Na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna kitu cha kujiuliza. Wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe namna nini ya kuomba kama wanafunzi wa nani? Wa Yohana. Lakini Yesu akawaeleza habari ya sala, sio maombi. Akawaeleza nini? Sala. Sala ni mtiririko wa kimaneno yanayohusu uombaji. Si maombi, ila ni namna ya mtiririko wa namna ya uombaji. Wanamwambia tufundishe namna ya kuomba kama wanafunzi wa Yohana. Lakini Yesu hakuambia maombi, aliwafundisha sala ambayo ina maneno machache sana. Sasa katika kujiuliza, kanisani mbona hatuitumii kwenye kupiga vita vya shetani kufanyaje? Ni kwamba Kristo aliwapa msingi wa kuomba, hakuwafundisha kuomba. Kristo aliwafundisha msingi. Sema msingi. Jambo lolote lazima liwe na msingi ambalo linaweza likasaidia mtu kuelewa. Kwanza hiyo sala anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuona kwenye hii sala ambayo Kristo aliwafundisha wanafunzi ni namna ya msingi wa uombaji, ila hakuwafundisha kuomba. Halo? Halo? Maana ukisoma kitabu cha Rumi 8:26 anasema Roho naye hutusaidia kuomba Maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Roho hutusaidia kwa nini? Kwa maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Tena yeye huomba kwa kuugua. Kristo hakuwafundisha kuomba kwa sababu anajua yuko atakayekuja kuwasaidia kuomba. Kwa maana ninyi hata nikiwafundisha hamjui kuomba ipasavyo, ila mimi nitawafundisha msingi wa kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ni kudhihirisha utukufu wa Mungu, kudhihirisha kwamba Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu, kwamba katika maombi yoyote ni lazima uanze kudhihirisha ufalme wa Mungu, kwamba baba yangu, Mungu wangu. Siku moja nikasema neno baba Kiyahudi. Kwa nini Yesu alikuwa ni Yesu, Mafarisayo walikuwa wanampinga kwamba wewe huwezi ukamwita Mungu baba yako. Sio, naelewa vizuri? Kwa sababu kiasili ya Kiebrania ukimwita mtu baba ni yule aliyekuzaa. Aliye nini? Lakini walikuwa wanajua kwamba Mungu anaitwa Bwana. Sasa Yesu akaja na ujio mpya kumuita Mungu Baba. Ndio maana Mafarisayo kila mahali Yesu alipokuwa anamuita Mungu Baba wakawa wanashangaa, kwa sababu wanajua kwamba Mungu hawezi kuwa na mtoto, ila sisi ni wanawake aliyotuumba kwa mfano wake. Sasa Kristo akawa anafundisha ulimwengu juu ya mahusiano yake yeye na Mungu, na kutokea hapo namna kumuita Mungu Baba ni kuonesha vile Mungu alivyokuwa na nafasi kwenye maisha yako. Haitoshi kumuita tu Mungu nisaidie, Mungu nakuja mbele zako, no. Inatosha kuongeza Baba, kwamba Baba ni kumpa heshima na utukufu wote, kwamba wewe ni zaidi ya kila kitu. Sio ndio vizuri? Tunaposema Mungu ni jina ambalo dunia nzima linaita Mungu, lakini Baba ni kitendo cha ndani zaidi kudhihirisha kwamba kweli wewe ni baba. Kama yeye ni baba kwako, utakubali kuonywa na yeye, utakubali kufundishwa na yeye, utakubali kukemewa na yeye. Ila kama huwezi kukubali yeye kuwa baba kwako, kuna vitu lazima utaenda tofauti na yeye. Halo? Sasa katika ulimwengu wa roho unapoingia katika viwango vya Baba, Baba Mungu, ninakuja mbele zako, Baba yangu, msaidizi wangu, kiongozi wangu, ninasogea mbele zako. Hata mwenyewe unapotamka hayo maneno kuna nguvu unaisikia ndani yako. Hata mwenyewe unaona kuna chemchemi inapita ndani yako. Sio? Kuna wakati mwingine unapoomba usiende kuomba maombi makavu. Fanya hivi tunakuelekeza. Hata nyumbani weka tu kamziki kako cha kuabudu pale. Weka kanyimbo ka kuabudu. Wewe anza tu, usiombe si baba, si na shida, no. Anza tu pale, Baba Mungu, ninakuja mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu, mweza, unayetukuka, unayeweza mambo yote. Hakuna kama wewe, hakuna kufanana. Uliniumba, uliniweka tumboni mpaka leo nipo. Wewe anza tu kuomba kwa kumtukuza Mungu jina lake. Unaweza kushangaa uwepo wa Mungu unaoshuka hapo sio wa kawaida. Halo? Halo? Si kama unaelewa vizuri? Sasa huu ni msingi wa maombi, ila si maombi. Ndio maana kwenye maombi huwa hatutumii kwamba jamani sasa tunaenda kuomba. Haya, sema Baba yetu uliye mbinguni. Sasa ile Baba yetu uliye mbinguni inaanza kuchambuliwa. Jina lako litukuze, tunalichambua. Ndio kwenye maombi. Tunalichambuaje? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako linatukuka, umepiga maadui, umeshinda watesi, umetusaidia wiki nzima. Hapo sasa tunaichambua. Jina la nani? Jina la Baba. Mapenzi yako sasa tunayachambua kwenye maombi. Wewe uliniumba kwa mapenzi yako, ulinikusudia niwe hivi nilivyo. Na sasa Bwana ninakuja kama vile ulivyonitaka niwe. Yaani hapo sasa ndio nachambua. Si unaelewa vizuri? Halo? Halo? Sasa wale ambao hawakuelewa ndio mpaka na leo wamebakiki maombi yao ni haya. Iwe sala za usiku, za asubuhi, za mchana, ni Baba yetu uliye mbinguni, akimaliza imeisha. Na ukimleta kwenye maombi haya vurungati hii hawezi. Utamwona tu anachoropoka. Maana varangati hili hajaliweza la kupambana na adui. Si kama ndio vizuri. Hii ni varangati la kiroho. Mwambie jirani yako varangati la kiroho. Huiwezi kwa sababu wewe umekaririshwa. Haya si maombi, huu ni msingi wa maombi. Maombi yenyewe ni kuchambua msingi. Baba, katika jina la Yesu ninasogea mbele zako, ninakuinua, hapo sasa ndio unachambua kwenye varangati lenyewe.
Nguvu zako na uwezo wako ndio hapo sasa. Tunaachilia mamlaka ya Mungu, tunaachilia moto, tunaachilia uweza kwa damu ya Yesu, tunavuruga mapepo, tunavunja falme za giza, tunazipindua, maana Mungu ni mwenye nguvu. Anaweza akasambaratisha ufalme wote wa kichawi, wa kiganga, na shetani anasambaratishwa kwenye hapo sasa. Unaposema nguvu, ufalme ndio tunaudhihirisha kwa maombi. Ila ukisema tu kariri hiyo sala hapo na uombaji lazima, na unaweza kushangaa matokeo yasitokee. Kwa sababu unauzungumzia msingi, hujautenge, yani hujauchambua msingi kutuletea matokeo. Hivi mtu leo akijenga msingi wa nyumba ndio nyumba kamili? Amejenga msingi, ni foundation, lazima ainue ili nyumba itokee. Sasa unapobaki na msingi, nyumba huwezi kutokea nyumba. Utabaki kusema na msingi wa nyumba ki wapi? Kerege na msingi wa nyumba Bagamoyo na msingi wa nyumba Mbagala. Lakini ukienda watu wanashangaa nyumba hakuna. Sasa ndipo watu wengi walivyobaki wamekariri msingi wa maombi na ndio wamekaa nayo, lakini maombi yenyewe ya kuchambua sasa ili yalete matokeo hakuna. Ndio wanashangaa mama wachawi, mama waganga, mama watu wanakuwepo humo ndani kwa sababu wamekariri msingi, hawana maombi. Na ndio watu wengi wanapenda hivyo, wasiwe na mambo mengi ya kujichosha. Unakuta ni kiongozi la pesa zake naingia. Sasa mtu kashashiba hela, unaambia sasa hivi omba sio mashetani. Hai, vitu gani hivi? Kwa nini hatuwezi kuomba tu maombi machache? Simple like that. Ni watu ambao wanajali muda. Hatuwezi kuwa na ibada tu ya dakika 30, dakika 20 tukamaliza. Sio ndio vizuri? Sasa huku ukija masaa 4 5 tuko kanisani, tunalitwanga injili. Ndio mmoja, mambo haya mimi siwezi bana. Ngoja niende kule kule kwetu. Sio ndio vizuri? Lakini kiukweli ni kwamba kule wanaufahamu wa Mungu lakini bado hawajapata maarifa. Maarifa ni uchambuzi kamili kuhusu Mungu. Ila wanafahamu kuhusu Mungu. Kumfahamu Mungu wanafahamu kwamba kuna sala, wanaomba, wana nini, wana maji na wao ya baraka na nini. Lakini maarifa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Umeelewa sijui hapo kitu naeleza. Usije ukasumbuka kuhusu sala. Sala ni msingi wa maombi ila si maombi. Kwa Yesu aliwafundisha wanafunzi msingi. Maana Yesu alijua kwamba Yohana hayajui mambo ya kiroho sawa sawa. Yohana aliletwa kwa ajili yake yeye abatizwe tu. Ndio kazi ya Yohana kuja duniani. Haikuwa kazi nyingine, kuitengeneza njia ya Yesu. Lakini mwenye njia kamili ni Yesu. Ndio maana akawa Yesu anapambanua vitu zaidi. Wao wanaomba afundishwe kama wanafunzi wa Yohana. Yesu akasema mimi siwafundishi kama wanafunzi wa Yohana. Mimi nawafundisha kama mwenye mbingu nawafundisha. Si kama unaelewa vizuri. Ukimwelewa Yesu utakuta kuna vitu vingi sana. Anasema Roho tuliye naye ni roho wa maombi. Hivyo kutusaidia kuomba. Hivyo tusaidia nini? Maisha ya maombi yanategemeana na Roho Mtakatifu. Maisha ya maombi yanategemeana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo saini, ndiyo nguvu ya kuomba kwetu. Roho Mtakatifu ndiyo mamlaka ya uombaji ndani yetu. Mtu yoyote asiye na Roho Mtakatifu, maombi kwake ni kitu cha kelele. Maombi kwake ni vurugu. Unasikia? Makanisa haya yalokole yana vurugu. Yaani wana makelele, si makelele. Ni kwamba hawana nguvu ya maombi. Tujifunze kuomba. Bwana sana. Kwa Roho Mtakatifu maombi yamejazwa na kusudi. Kwa sababu hiyo tukiomba tunapokea. Kwa ajili ya Roho Mtakatifu maombi yanapakwa mafuta, harufu ya manukato. Sio, unaelewa vizuri? Na Mungu anapopokea, anapoyalizia, ndio majibu yanateremka duniani. Si kama unaelewa vizuri?
Amina.
Hello? Kwa maana unapogundua siri ya kuomba sawa sawa, utakutana na vitu vikuu kwenye maisha yako. Kwa sababu umegundua siri ya kuomba. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unaelewa vizuri? Na wakati mwingine sasa unaweza kulalamika, jamani, hapa mbona maombi mengi? Maombi nimesema maombi hayatokatika. Kwa sababu mimi nina karama ya uombaji. Si unaelewa vizuri? Na bado sijaanza kuomba, bado kuna vitu havijatulia sawa sawa, nikaingia kwenye roho ya uombaji. Si unaelewa vizuri? Tafika mwanzo piga maombi saa 3 4. Na watu piga Jumapili moja hivi. Hapo utashangaa kanisa kila mtu muone.
Kija kufungua hii macho, nimebaki na Peter peke yake tu, baki na Rashidi tu, au nimebaki na Eva. Wengine wako wapi? Kumbe mtu maombi alikuwa anaendelea, takuja kufia hapa. Halo. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani, anakupa power ya maombi. Harufu ya maombi yako inaenda juu. Sasa ogopa mtu mwenye maombi akawa kama mtakatifu. Wewe. Ogopa mtu akawa ni muombaji akawa ni mtakatifu. Oh, vikichanganyika hivyo Mungu mwenyewe pale yaani Mungu akae akatulia. Akae akanini? Wewe mchezo mpaka Mungu anamtuma malaika anamwambia nenda kamwambie Danieli mtu apendawe sana na Mungu. Wewe naye unapendwa sana na Mungu. Wewe una nini, umefanya nini wewe sana mpaka unapendwa? Ni wale watu waliokubali kutembea na Mungu katika neema na sheria za Mungu. Mpaka inafika Mungu anasema nenda kamwambie Danieli mtu apendwaye sana, maombi yake yamefika juu, naye nimeleta majibu. Si kama leo vizuri. Ogopa watu. Tamani kuheshimika na Mungu alafu kuwa mwombaji. Hakuna uchawi. Hakuna nini? Hakuna uchawi wala hakuna mazinga umbwa. Ni kuelewa tu na kujitoa. Itoeni miili yenu dhabihu takatifu mbele za Bwana. Toa mwili wako kuomba, toa mwili wako katika kufunga, toa mwili wako. Si kama unaelewa vizuri? Halo. Anasema Roho Mtakatifu huyajaza maombi na kusudi. Kwa sababu hiyo tukiomba tunapokea. Ni kwa sababu zipi unataka kuomba? Ni mambo gani unapambana nayo kwenye maombi kwa habari ya maisha yako? Maombi yanaonesha kuwa yanamhitaji Mungu, na ili tupate ni lazima ufuate katika maombi mpaka kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hizi pointi zitakusaidia. Anasema maombi yanahusu uhusiano wetu na Mungu. Maombi yanahusu nini? Uhusiano wetu na Mungu. Maombi si kugeuza kile Mungu anataka au kupewa tunachotaka. Maombi sio kubadilisha vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda Mungu amesema katika mbingu, taarifa za mbingu zimekaa mbinguni kikao. Wakasema huku mbinguni mama Tuntufye, Mama Hadija tunataka aweze kupata mtoto baada ya miaka 7 ndio atapata nini? Mtoto. Tutampa uzao baada ya miaka 7. Sasa maombi hayawezi kubadilisha kile Mungu ameruhusu. Ila maombi ni sehemu ya kusema na Mungu akumbuke lile ambalo analo katika moyo wake. Kama Mungu amesema atakubariki baada ya miaka 20, kwa maombi yako hayawezi kubadilisha taratibu ya Mungu, ila yanaweza kumfanya Mungu kama yeye, kutokana na kuona moyo wako uombaji, moyo wako wa kusema na yeye, akaweza kubadilisha kabla zile nyakati akaruhusu kutokea. Si kama unaelewa vizuri? Si kama unaelewa vizuri? Ndio ile mfano Yesu akasema kulikuwa na kazi mmoja na kulikuwa na mwanamke mjane. Mwanamke mjane every day, naomba deni yangu. Bwana wewe nenda mwanamke, nitakuja kukupiga mimi. Mwanamke anaondoka kesho. Deni yangu. Wewe bwana ondoka. Kazi siku moja akasema hivi huyu mwanamke anaingia kila siku nigongea. Mpaka lini? Ngoja nimpe haki yake bwana, mimi asinifuate tena hapa. Alipompa haki yake mwanamke mjane hakuja tena. Sasa ule mfano ulikuwa na maana kwamba kuna vitu Mungu anaweza akawa ameviamua, lakini kwa maombi ya watakatifu wake wanapoomba kwa bidii yanaweza kumlazimisha Mungu akafanya ili yule mtu asiendelee kulia juu ya hilo jambo. Sio vizuri? Akamwambia kama wanadamu wako hivyo, je, Baba yenu wa mbinguni si zaidi kuwapa vyema ninyi vile mnavyovitaka? Si kama unaona vizuri? Kumbe unapoomba kwa bidii, unapoomba kwa kumuita Mungu, Mungu anasikia. Na kama kuna maamuzi yoyote ndani ya Mungu, Mungu anaweza akageuza kwa sababu ya namna ya kumtafuta. Si kama unaelewa vizuri? Halo? Kuna vitu Mungu anaweza akaviruhusu maksudi, lakini kwa namna ya mtu anavyoomba, sikiliza, Hata mke wake Isaka, mke wake Yakobo, sio kwamba walikuwa hawazai. Mungu aliwafunga tumbo. Mungu aliwafunga nini? Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo, anasema naye mke wa Isaka akafungwa, alifungwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu alikuwa anasema, lakini walipoomba Mungu akafungua matumbo yao akazaa. Halo? Halo? Kumbe Mungu anatafuta watu waombaji, watu watakaoweza kumtafuta kwa namna ya maombi. Halo? Tunaposema jina la Baba, jina la Baba, muumba mbingu na nchi, muumba mbingu na nchi na vyote. Jina la Mwana Yesu Kristo, Mungu mwanadamu kiunganishi. Roho Mtakatifu kwa msaada wake alifanya upya roho zetu na kutupiga chapa na kuweka makao ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi yanategemea na Roho Mtakatifu. Unapoomba pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kuona matokeo, na wakati mwingine hayo maombi utaachana nayo. Si kama la vizuri, si kama la vizuri. Na ndio maana kuna maombi mengine si ya kukurupuka, sio ya kunini, sikurupuke. Kuna maombi mengine sio ya kukurupuka. Jumanne umeamka leo nafunga siku 3 kavu. Kuna maombi mengine sio ya kukurupuka, ni vitu vinavyoanza wapi? Ndani. Leo nafunga siku 7, siku ya 4 flat, siku ya 5 flat, au unaanza kuomba uji na maji. Jamani, mwezi unaona kama napinduka dunia. Sio, unaelewa vizuri? Halo? Halo? Vitu vinavyoanza na Roho Mtakatifu huwa unaona nguvu ya mwendelezo. Unaona nguvu ya nini? Ya mwendelezo. Unaiona nguvu ndani yako ambayo inahitaji kuendelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unaiona nguvu ya kuendelea wapi? Mbali. Ushapiga siku 3 zote zile umemaliza, siku ya 4 bado unajiona kama uendelee. Hapo unajua hapo kuna Bwana hapo. Halo? Sio la vizuri. Kwa hiyo ile sala sio maombi, ila ni msingi wa nini? Ila maombi tunasaidiwa, maana sisi hatuwezi kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Yaani hata siku moja sio kasema mimi ninajua kuomba. Wewe hujui kuomba. Roho Mtakatifu ndio mjuzi wa kuomba. Sio na vizuri. Nikapenda mtu mmoja alifundisha mahali fulani, nilikwenda kwenye semina. Akafundisha akasema watu wengi hawajajua siri. Ukiweza kukaa na Roho Mtakatifu ndani yako, hutopata tabu, hutopata nini? Kwa sababu yeye ndio amekabidhiwa mwenendo wa maisha yako. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu anaenda mbinguni, anasikiza taarifa zako, anasikiza taarifa zote, sasa kumbe huyu John bwana taarifa zake ni kwamba atapata kazi mwezi ujao. Okay. Wewe huko chini hujui kwamba unapata kazi lini, unahangaika tu kupeleka CV. Lakini kama Roho akikwambia bwana kazi ni mwezi ujao, mwezi ujao utapeleka nini? Utahangaika mawiki kupeleka ma CV kila mahali. Si unaelewa vizuri? Kama Mungu akisema huyu bwana huko mbinguni tumeweka kikao, huyu mtumishi bwana kuna hili na hili litatokea katika majira haya. Wewe utakaa na kutulia kwa sababu unajua majira ya Baba ni majira fulani. Sasa watu wengi hawajui kukaa na Roho Mtakatifu, hawajui kumtumia. Lakini ukikaa kumuelewa Roho Mtakatifu, tangu kufundisha Roho Mtakatifu ni namna, yani Roho Mtakatifu ana upana usiokuwa kawaida. Ana nini? Usiokuwa kawaida. Sio unaelewa vizuri? Kuna wakati tu Roho Mtakatifu unaweza kutoka tu nyumbani kwa na jambo hata la kuongea na mtumishi. Hata usimfuate kumueleza, kwambia tu Roho Mtakatifu, hebu sema naye. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, tatizo hatujui kukaa naye. Kidogo umecharuka, kidogo tusi, kidogo hasira, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Yaani ukimuelewa Roho Mtakatifu akai mahali kama hapo. Roho Mtakatifu anataka utulivu wa moyo usiokuwa kawaida. Sio umekaa unaanza kumwaza huyu. Roho Mtakatifu hapendi vitu hivyo. Roho Mtakatifu anapenda moyo, yani moyo safi. Unajua maana moyo safi? Ndio Yesu akasema mmoja wa hao akiwa fanana na hao watoto, ufalme wa Mungu atauona. Yaani ukiwa na moyo kama mtoto mdogo, si moyo wa vinyongo, moyo wa maneno, moyo wa kumfikiria yule kani kosa, yule hivi. Roho Mtakatifu anataka moyo mweupe. Moyo wa mtoto mdogo mchanga, umemfinya hapo hapo mama, umempiga hapo hapo anakurejea. Ndio Mungu anataka moyo wa namna hiyo, roho anaweza akakaa. Sasa moyo kidogo, neno tu kidogo umeshakwazika.
Sura yote umeikunja. Yaani kanitukana kabisa. Roho hakai, roho anahama. Sio unaelewa vizuri? Roho anahama. Ukimwelewa Roho Mtakatifu kwa upana, wewe unaweza kutamani hata mambo maisha ya dunia usiyafanye. Roho Mtakatifu hata kukaa kwenye kikao, baraza, watu wanaongelea mambo ya ajabu, wewe umekaa. Roho Mtakatifu anachafuka. Anachafuka kabisa. Hapendi hata kusikia vitu vya ujinga. Sio unaelewa vizuri? Ni kwamba watu hawaelewi. Unakuta wewe unajiweka sawa, lakini vikundi vyako sivyo. Kikundi umekaa, huyu kanitoa la kwake, huyu kanunua matatu, huyu kanunua shilingi 5,000, matusi tu, bidhaa. Wewe umekaa tu unaona roho ndani. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na sio kuharibu tu, huharibu hata nguvu ya roho. Sio unaelewa vizuri? Usikae kibarazani pa wenye mizaa. Unakuta mtu ameokoka kila muda vijiweni. Mama mwenyewe anaguza haeleweki, ameenda kuhubiri hajaenda kuhubiri. Amekaa tu anabungana macho kama hindi. Anatoka. Unasema huyu vipi? Anajielewa kweli? Roho Mtakatifu haendani na vitu hivyo. Ukienda kwenye kijiwe nenda kwa kusudi la kuhubiri, nenda kwa kusudi la kuwashirikisha neno. So umekaa pale unasikiza story zao. Bwana Simba, Roho Mtakatifu anaona kama unapotezea time. Roho Mtakatifu ni wa muda, sio kupoteza muda. Sasa hivi vitu hivi wengi hatuvielewi. Nusu saa mtu anakaa na sengenya. Akitoka anasema roho naye, roho Bwana naye. Ah we. Huyu Roho Mtakatifu ukimuelewa kabisa usifanye mambo ya dunia hii. Lakini neema tu, tumeokolewa kwa neema. Na Roho anakaa ndani yetu kwa neema. Halo, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa maarifa haya.